Yeye ndo aliyenitongoza mimi. Siku sita kukubali kuwa naye kwa sababu niliona hapana, acha nijaribu hii ni ya tofauti, haijaifanyika na sijaijaribu hata siku moja. Kitendo cha mimi kwenda pale alafu nimuintroduce alafu wakatae, iliniuma sana na nikaamua kuwa sitafuata mambo yao. Ni wazazi wangu nawaheshimu, lakini hawataniona.
Nilikuwa kwa mahusiano before nikutane na yeye na hayakuwa mazuri, plus watu hawakuwa wananichukulia kama wengine. Criticism ilikuwa mingi sana.
Kuna watu wanaoishi na changamoto kama ya kwake, wameogopa kutoka nje, kujionyesha nje kwa sababu wanaona ni kama wamekataliwa kwenye society. Niliamua kumleta mtandaoni ndio hata yeye aone kuwa anapendwa na hata wenzake pia waone, ah, kumbe hili linawezekana. Kumbe naweza nikadate mtu mrefu na mtu mrefu akanipenda. Walisema ameniroga. Sio kawaida, mimi sio mimi, nimebadilika. Kwa hiyo walinitoroka, sina rafiki hata mmoja.
Watu wanauliza huwa unatembea ukimshika mke wako mkono ama unambeba ndio mkae mnapelekana mko sawa?
Ninapotaka kufika mahali kama town hivi, changamoto ipo kwenda kuabiri gari.
Ukiangalia
Pia situation yangu ya miguu yangu ilikuwa board, ilikuwa na kama rickets.
Mapenzi yanafanyika kama vile mnavyofanya nyinyi wengine. Kwa nini? Kwanza yeye kwake ni mazuri kwa sababu hahitaji niirushe mguu mpaka kwenye fani. Naona. Unaona? Kwa wengine mnairusha miguu inafika mpaka kwenye ceiling, mnaanza kupiga makelele mingi. Huku hata kuhitaji. Anapenda ufupi wake mimi. Nikianza namaliza vizuri. Na staili zote tu. Mapenzi yanafanyika vizuri, si ndio?
Ndio.
Sioni haja eti kwenda kwa bibi mwingine kama yeye hajabarikiwa kuzaa, na hatuombi hivyo. Hatuombi hivyo kabisa. Kwa hiyo tutaadopt. Mimi napenda watoto. Tena ni utamu umezidi hata kuku. Huo utamu umezidi hata kuku.
We.
Kwa sababu hakuna kitu kizuri unajua unakula wewe peke yako tu.
Basi mtazamaji, wahenga wanasema mapenzi hayana mipaka na wapenzi wawili sana.
Asante sana.
Labda kwa wale wanakutizama kwa mara ya kwanza, unaweza waambia unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Akinyi. Kwa platform yangu Levi Clays.
Nawe ndugu?
Naitwa Big Boss Kenya all the way from 254, niko Mombasa. Mimi ni baba mtoto mmoja na mke wangu kama mnavyomuona hapa mrembo, amezidi wengi sana. Kwa hiyo tumetoka Mombasa na tupo Nairobi leo, tunashukuru kwa meet nyinyi Jalango TV entire team na wengine wote. Ndio.
Mtazamaji, unaweza kuwa unajiuliza mapenzi haya yalianzia wapi? Tunataka tuzungumze nao moja kwa moja, watuelezee safari ilianzaje, maisha yamekuwaje. Labda mtatueleza tu kwanza, mmezaliwa wapi?
Tumezaliwa Mombasa. Tumeleleka Mombasa na bado tunakaa Mombasa.
Yeah, sisi wote ni wa Uluyani lakini Waluhya wa Coast, unaelewa? Tuko Mombasa kusoma, tumesomea Mombasa. Ingawa kwa sababu ya shida ya kimaisha mimi sikumaliza shule, mimi ni drop out from 3. Mke wangu aliingia mpaka university. Nasikia vyuma vyuma vinatengenezwa huko, alikuwa akifanya kazi.
Wacha? Huyu hapa?
Anachomelea. Ndio amesomea. Sema nimedanganya.
Chuo kipi labda?
Technical University of Mombasa.
Ulifanya kosi ipi?
Automotive Engineering and Mechanical Welding.
Wow. Mkapatanaje sasa?
Alright. Sisi mimi ni actor na yeye ni actress. Kuna wakati tulikuwa tunafanya filamu pamoja za kwenye akaunti zetu za kuuza kwenye akaunti. So kulikuwa na scene ilikuwa inataka mtu mfupi. Na yeye ndo alikuwa amesuggestiwa na rafiki yangu mmoja. Kwa hiyo akasema tumngoje, tumempigia simu Eliza anafaa kuja. So Eliza alivyokuja tu hivi, mimi nikamuona. Lakini sikufikiria kitu kwenye akili, nilisema hii scene itamfaa kweli. Tukakaa vizuri, tukafanya acting yetu. Nakumbuke ni 4 years ago. Kwa hiyo tulipofanya scene tukamaliza, akachukua namba yangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa na act at the same time nipo kwenye kamera, nyuma ya kamera. Kwa hiyo tukamaliza, tukakaa kama ndani ya miezi 3 hivi, akaanza kuni text. Yeye sasa. Yeye ndo aliyenitongoza mimi.
Kwa hivyo yeye ndiye alirusha mistari wa kwanza.
Yeye ndo alirusha mistari kama zote.
Wow, amazing.
Yeah, so mimi kwa kweli kwa mahusiano yangu ya nyuma yaliyopita nimepitia changamoto nyingi sana za kimaisha. Siku sita kukubali kuwa naye kwa sababu niliona hapana, acha nijaribu hii ni ya tofauti, haijaifanyika na sijaijaribu hata siku moja. Na kweli nilipoanza tu kuwa na yeye ilibadilisha kila kitu kwenye maisha yangu. Nilijisikia na amani. Ndio.
Miaka mingapi sasa hivi katika mahusiano?
Okay, tumejuana miaka 4, kwenye mahusiano tumekaa miaka 3, lakini kukaa kwa nyumba moja tumekaa mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Ndio.
Mna mtoto labda?
Ndio, mtoto yupo, ila mtoto nilikuja naye mimi.
Kwenye mahusiano yangu yaliyopita I was abandoned, huwa napenda kusema hivi. Alitoroka mke na akaacha mtoto kwetu, so ikabidi nikamwendea na nikaja nikakaa naye. Sasa yeye anamjua kama mama, ndio tunamlea sasa. Ila tunaamini naye pia atabeba siku moja, maana ana uwezo.
Ni kweli.
Ndio.
Labda tutakuja kwa yale mahusiano yako baadaye. Ningependa tu kujua tunawaona katika mitandao ya kijamii TikTok, mko pale mmebobea sana.
Ndio.
Labda watu critics mnazihandle aje?
Ni nyingi. Kwanza ningependa yeye akaanza kwa sababu yeye ndo anaziona, tusikie kwa upande wake anasemeje. Si ndio eti mke wangu?
Ndio.
Haya, ongeza sauti mama, sawa? Nakupenda.
Changamoto ni nyingi tunazozipokea mtandaoni, lakini cha muhimu ni kuzisnob na kuendelea mbele. Maanake kipindi utakapoziamulia kuzitilia maanani hutaweza kufanya chochote. Sasa umuhimu wake ni uachane na hizo criticism zenye tunapokea kwa mtandaoni na kufocus tu mbele. Ndio.
Yaani changamoto ni nyingi, hata nikianza kuzitaja hapa unaweza ukacheka. Kweli mimi naambiwa eti nakula mtoto wa shule. Ni kitu gani mtu ananiambia kweli nakula mtoto hivi, nikimwangalia ni mtoto wa shule kweli? Na changamoto zingine mtu unasikia anakuambia ati huyu vipi, huyu amerogwa au? Na hiyo comment sijaona tu hapo kwenye comment, hata mtaani wanatuambia hivyo. Kwa changamoto ni nyingi sana na zinavunja moyo, ila sisi tuliamua kuzipuuzia. Ndio. Yeah.
Siku hizi kiki ni mingi katika mitandao ya kijamii. Mtafanyaje ama mtatuhakikisha vipi tujue kwamba hii ni ndoa na sio kiki?
Hapana, hii sio kiki, sio kweli kabisa. Hamna mtu, mimi siwezi fanya kiki kwa kitu ambacho nimeamua. Kwa sababu hatujulikani tu hapa, tunajulikana hata Mombasa tunakotoka. Na hatujaanza juzi kufanya content. So, sema tu hii ambayo imetrend ni kuwa milango ilikuwa ndio imefunguka sasa. Kwa hiyo sio kiki, ni ndoa ya kweli, ila hatujafanya harusi kubwa. Sisi tumekaa tu ila hatujawahi fanya harusi. Tunatamani siku moja tupate hela na pia sisi tufanye harusi kama watu wengine. Ndio.
Umesema nyumbani ni Budalangi.
Nyumbani ni Budalangi, anakotoka mtu wetu mnayemfahamu tu. Ndio.
Lakini mrembo wako hajatuambia anatoka wapi. Amesema tu ni Mombasa.
Sema mama.
Natoka Budalangi, mimi pia ni Mluhya.
Oh, pia ni Mluhya. Unajua umetaja Mombasa, tukajua wewe ni wa Mombasani.
Ndio. Mimi pia natoka Budalangi. Ndio.
Kwa hivyo ningependa kujua wazazi walichukuliaje swala hili lenyu la ndoa, ilikuwaje?
Haikuwa rahisi kwa upande wangu, wazazi wangu wako supportive na walichukulia in a positive way, wakatunga mkono kwa kila jitihada na juhudi zetu, lakini kwa upande wa mwenzangu haikuwa rahisi hivyo. Ndio.
Labda tuambie kulikuwaje?
Mimi wazazi wangu walimkana. Tena nilikwenda pale kumtambulisha, naonesha picha namtambulisha. Nilipigwa hilo jicho moja. Yaani mpaka uulize mara mbili inabidi uende tu. Na sikurudi tena. Na tangu hiyo siku mpaka leo sijaikanyaga nyumbani.
Hawakutaka umuoe?
Hawakutaka na mimi pia sikuwapenda. Na sitoelewana nao mpaka ile siku watakapomkubali. Kwa sababu sio vizuri wamkatae. Ya, kwenye akili yao wanafikiria, sio wanafikiria kitu gani, lakini kitendo cha mimi kwenda pale alafu nimuintroduce alafu wakatae iliniuma sana na nikaamua kuwa sitafuata mambo yao. Ni wazazi wangu na waheshimu, lakini hawataniona. Ya, mimi pia.
Hakuna hata mmoja alikusupport, hata ndugu?
Hakuna hata mmoja. Kwanza ndugu zangu hawako, hawajawahi kuja ni support, sijaona shilingi hata ya mzazi, sijafanya nini, hivyo tu.
Ukaulizwa hivi leo ni nini ilifanya ukampenda mkeo, utasemaje?
Kwa kweli ni mambo mengi. Kwa sababu nilichoka kwenye hizo mahusiano zangu za nyuma zilizopita. Kwa hiyo niliona kwanza hichi ni kitu cha utofauti. Sijawahi maishani tangu nizaliwe. Na ni mtu pia ambaye ni kama sisi. Sema shida yake moja, yeye hayupo kama wengine sisi kwa urefu, yeye yupo mfupi. Kwa hiyo nilisema hii haijaitokea, acha nijaribu. Na pia usimwone hivi, anapenda kutabasamu sana. Tabasamu lake ni zuri. Nikiona tabasamu lake ni nafurahi sana. Kuna vitu vingi tu vilinituma nimpende. Na kiukweli sijawahi regret. Yeah.
Mungu akiwajalia, mungependa kuwa na watoto wangapi?
Watatu eti.
Watano.
Toba.
Watano. Wow. Madam, ningependa tu nieleze kwa kifupi labda kwa usichana wako umekuwaje? Watu walikuwa wanakutongoza, yaani maisha yalikuwaje kabla ukutane na mmeo?
Nilikuwa kwa mahusiano before nikutane na yeye na hayakuwa mazuri, plus watu hawakuwa wananichukulia kama wengine. Criticism ilikuwa mingi sana. But sasa niposa niepukane na criticism, Cha muhimu ni kwa kitu cha kwanza ni ujikubali. Ukishajikubali hakuna kitu ambacho kitakupinga.
Alikuwa mtu labda wa kimo kama cha kwako?
Hapana. Alikuwa mrefu. Ndio.
Wacha tusikize pia mahusiano ya ndugu yangu, amesema alikuwa na mke, labda tuelezee kulikuwaje.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanzania, nikawa na mke na mtoto mmoja. Kwa kufanya kazi Tanzania nilikuwa na save pesa nyumbani. Pasipo kujua ninayempatia pesa kuweka, kumbe anakula na wengine. Kwa hiyo kazi ilipoisha nikarudi nyumbani, kuja nyumbani nikapata ametoroka. Ile nyumba anakaa hayupo tena. Kwenda kuangalia kwenye akaunti ya benki hamna hata shilingi. So ni kitendo ambacho kiliniumiza mimi sana. Naambiwa tu kuna mwanaume yuko naye anakula naye maisha. So iliniuma, nikakaa chini siku hili kama miezi 3 hivi. Na nililala nje for 2 weeks kabla ya kupata nyumba sasa. Nililala nje for 2 weeks.
Alikuwa anaishi kwenyu?
Alikuwa anaishi kwangu, lakini kwangu alihama. Hayupo tena. Nilidhani anakaa kwangu, kumbe hayupo. Kumbe tayari yupo na mwanaume mwingine na wanakula pesa zangu. Hiyo ndio kilichoniuma tu. So ndio hivyo nikaachana naye na nikapatana na huyu. Hiyo ndio sababu ya mimi kuwa na huyu sasa. Ndio.
Ukaona penzi limetosha mboga.
Hapa hapa hata nikaenda South Africa miaka 5 na uhakika hamna atakaye nikujia. Hamna atakaye nienda kinyume na mimi. Kabisa.
Kwa hivyo unaogopa heartbreak kweli?
Naogopa. Mimi heartbreak zinanishindaga, yani sipendi kuwa na mawazo. Zinanishinda na kuwa mnyonge sana.
Labda baada ya tukio la mke wako kuondoka pale nyumbani, wazazi wako hisia zao zilikuwaje? Maanake umesema ulileta huyu mke wako wa pili bado hawampendi. Kwani hawakuona, hawapendi ukuwe na mke ama ikoje?
Wa kwanza walikuwa wanampenda, sema wa kwanza alikuwa na tabia zake binafsi. Huyu wa pili, I think sababu ni wanaogopa pengine tukizaa watoto wanaweza pia wakawa kama yeye. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, I think. Lakini hawakupenda, hawakutaka, hawajawahi penda, na hiyo sio kosa langu mimi, hapana. Hata wao wakipendana mimi sikuwa, wakipatana mimi sikuwa, mpaka wametuzaa, kwani waliokotana? Si walielewana wakakaa chini na mna waliowashauri. Ndio maana siwezi kuwasikiliza.
Labda kama mnaweza niruhusu tu, mnaweza tuambia miaka yenu. Sana sana mke wako atuambia kuna miaka mingapi?
Niko na miaka 24.
24.
Ndio.
Mimi na miaka 37. Ndio.
Wow.
Yeah. Na miaka 37, 37 hivi unavyoniona 37. Ndio.
37 years. Labda okay, ama ulikuwa unataka mtu wa umri wa aina hiyo ama?
Mimi kwanza nilikuwa nataka Gen Z.
Hadi?
Gen Z. Nilikuwa nataka Gen Z. Hawa wengine wananizidi akili sana. Afadhali Gen Z mwenye najua hajakuwa exposed na maisha nje sana kama huyu. Huyu clubbing nimemfundisha mimi. Hajajua exposing, haja expose maisha nje. Ndio.
Okay.
Ndio.
Na ningependa kujua kazi zenyu za nyumba mnafanyaje? Watu wanaweza jiuliza labda kufua nguo, kufanya kazi za nyumba tu kama mama. Sasa hivi ni mama, hata kama ukishaolewa ukuwe mke sawa ni mama, unafanyaje kazi zako?
Kazi zangu nafanya tu kama kawaida, tunasaidiana. Iwapo hapo kwenye sink parefu kidogo kuna kiti wananisaidia kuweka, na simama juu then nafanya usafi wangu. Upande wa manguo nikishamaliza kuosha anazichukua anaenda anaweka kwa kamba. Ndio.
Yeah, inakuwa changamoto kwa sababu hawezi kukaa peke yake nyumbani. Maana hata mlango tu wewe unamshinda kufunga kwa sababu hawezi. So inabidi niwe pale. Na mi kazi yangu yenyewe ninayoifanya ni kazi ya boda. Mimi naendesha boda. So nimevaa suti ukafikiri ofisi. Hapana, naendesha boda. Napenda kupendeza. So tunang'ang'ana tu, tunang'ang'ana tupambane maisha. Yeye ana kazi kwa sasa. Yeye anauza tu mabuyu na njugu kwa nyumba. So sihesabu kama ni biashara kwa sababu kipato hicho cha njugu bado kiko chini sana. So ndio hivyo tunasaidiana tu polepole kazi za nyumba.
Labda ni kutafuta kazi hajataka, mama manake ana masomo ambayo ni ya level ya juu.
Kazi zinakuwa changamoto kwake kwa sababu kila atakapoenda kuomba kazi mahali, hata kama kazi ikiwepo, anaambiwa hakuna. Yaani wanamchukulia kwenye hii hali yake alivyo, hawawezi kumpa kazi, wanamkataa. Ni jambo ambalo linaniuma sana kwa sababu amesomea hiki kitu na amekaa nacho. Changamoto tu ni kwa sababu yeye sio mrefu. Unaona? So naomba Mungu atubariki. Nikipata fedha nimfungulie biashara, nimwekee mfanyikazi wa nyumba, nimpatie nyumba pembeni yake binafsi asiongelewe na majirani, na pia maisha yaendelee, hata gari liwepo.
Mungu akitubariki mbeleni.
Ni kweli. Baada ya haya maneno yote kuongelewa, wazazi wenyu wakiwemo, mbona mkaona ni vema muingie katika mitandao? Maanake mitandao ndio kuna mambo yote.
Mitandao ilikuwa ni kuelimisha jamii kwanza. Kuna watu wanaoishi na changamoto kama ya kwake, wameogopa kutoka nje, kujionyesha nje kwa sababu wanaona ni kama wamekataliwa kwenye society. So sisi kuja kuonesha hili jambo tunaloonyesha kwenye mtandao inamaanisha kuwa kwanza mimi najaribu kuexpress ule upendo nilio nao, kwa sababu watu kama hao wanaishi na changamoto nyingi na anaweza hata akawa depressed akiona society haimkubali nje. So utamfanyaje awe na furaha? Nakuwa nampeleka out, nakuwa namchukua video. So niliamua kumleta mtandaoni ndio hata yeye aone kuwa anapendwa na hata wenzake pia waone, ah, kumbe hili linawezekana. Kumbe naweza nikadate mtu mrefu na mtu mrefu akanipenda na tukaenda nje bila kuona aibu. Kwa hiyo niache kukaa kwa nyumba nisije nikapatwa na heart attack. So ndo nia ya kufanya hivyo hizo video kwenye mitandao. Ndio lengo kuu ni kuelimisha na kuonesha upendo.
Labda madam pia unaweza tueleza unajihisi vipi kuwa katika mitandao?
Najihisi furaha maanake imenipatia courage ya kuface watu kwa mtandao. Though criticism na hizo mambo na kusemwa vibaya, kuongelewa vibaya, inanipatia nguvu kwa sababu unapopokea hayo maneno, unapopokea hayo maneno mtandaoni yanakutia nguvu na unapata nguvu ya kukabiliana nazo. Ndio.
Uko na ndugu wangapi?
Mimi ndugu wanane.
Wewe ni namba ngapi?
Ndio. Mimi namba 4.
Labda jukumu lako katika hiyo familia ama familia ya kwenyu inakuchukuliaje? Imeweza kukutenga labda kwa ajili ya wanaona wewe ni mfupi ama heshima bado ipo tu katika familia?
Heshima iko na nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa so supportive kwangu, wananihudumia kwa kila kitu ninachotaka, yaani nawapenda sana. Ndio.
Kwa hivyo wewe na mume wako kwenyu mnaenda, lakini kwa kina mume wako ndio hamkanyagi.
Kule hakukanyagiki.
Mmesema hamkanyagi hata hivi karibuni.
Hakukanyagiki kabisa. Ndio.
Lakini mnaweza zungumza na wao tu, muambie, wanaweza patana na hii video tu, wazazi wa mume wako unaweza waambiaje?
Naweza waambia watukubali sisi na watukubali mahusiano yetu. Sisi ni watu wakubwa na tunajua chenye tunataka na tunapendana. Hiyo tu ndio muhimu. Ndio.
Mimi siwabembelezi. Ni mkubali ama mkatae. Unajua kuna muda mwingine tukisema tunaweka heshima sana watazoea vibaya. Wanafaa wajue pia mtoto akishakuwa mkubwa anafaa ajitegemee na anafaa ajipangie vitu peke yake. Ndio, mimi mwenyewe nina akili najua kwa nini nimechagua. So niweza wakubali au wakatae. Na wakikataa, mimi ndo naitwa sikanyagi huko. Mimi nina uchungu na nimekasirika. Siwezi waambia baba, unajua umenizaa, ndio umenizaa lakini yako yashaisha. Ni wakubali tu mama. Ndio.
Kwa hivyo ni miaka mingapi hujaenda nyumbani?
Hiyo miaka 3 yote sijaenda nyumbani.
Kitu kikitokea ama usikie labda mtu amefariki?
Natuma mchango. Natuma mchango, sikanyagi. Wanaweza hata wakaniroga, naogopa.
Mnaenda kanisani?
Mama sema hilo.
Ndio tunaenda.
Kanisa lipi?
Iko pale Changamwe.
Labda unajua kanisani pia mambo hutokea. Umepatana na hizo critics katika kanisa?
La hasha, kwa upande wangu sijapata. Ndio.
Na uko katika huduma yoyote?
Siko. Ndio. Mimi ni mshirika tu.
Na ndugu yangu labda do you still have wale marafiki wako wa kitambo ambao ulikuwa nao kabla umpate mke wako, ama wengi walikaa kando wakasema umeoa mke mfupi?
Walinitoroka, alafu jambo la kushangaza ambalo liliniuma, walisema ameniroga. Sio kawaida, mimi sio mimi, nimebadilika. Kwa hiyo walinitoroka, sina rafiki hata mmoja, hata wa kusema nishikilie mkono niendelee mbele sina, zaidi ya wao kuniongea tu na kuongea kuwa eti mimi nimerogwa, mara huyu nimekaa naye kwa sababu ya rituals. Sasa mimi nashangaa, sasa rituals za nini na mwenyewe hata sina maisha mazuri? Si ningekuwa nimekuwa tajiri sasa hivi. Na tumekaa miaka 4, miaka 3 ya ndoa. Kwa hiyo na mimi sijali, wakienda wacha waende. Mimi nitapambana na yeye na Mungu wangu. Ndio.
Umesema utapambana na hali yako.
Kabisa. Hakuna njia nyingine, hii ndio njia tu.
Na umesema unapanga kufanya harusi na yeye.
Tena kubwa sana ambayo haijaifanyika. Itazidi vitu vingi.
Ungependa kuifanya lini?
Pesa zikipatikana, natumai zitapatikana, maisha yakiwa mazuri, lakini Kabla sijafanya harusi napenda kusema hili tu. Mungu anibariki nimjengee nyumba. Ndio. Ili asikae.
Nataka umjengee Budalangi ama wapi?
Ah, huko ataniroga. Nitamjengea tu Mombasa. Sehemu nzuri yenye hakuna majirani wanaoongea sana. Akitoka kwenye compound ni yeye peke yake. Kama kuna gari sawa, kama Mungu hajaleta pia sawa. Lakini tu awe tu comfortable, asiwe na mawazo ya kumfanya mpaka akafikiria, na awe na mfanyikazi wake.
Watu wanauliza huwa unatembea ukimshika mke wako mkono ama unambeba ndio mkae mnapelekana mko sawa?
Huwa namshikilia mkono ikifika sehemu ambapo hawezi kutembea. Kuna video nyingi tu nikimbeba, kama ikifika sehemu ambapo hawezi kutembea inabidi nambeba. Kwa sababu yeye unajua sasa, si ati hana mwili, ana mwili, Mungu amembariki amenenepa. So ule mwili kidogo inakuwa unamtatiza kutembea haraka, hawezi kutembea kama mimi. Inabidi tutatembea aste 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 aste. So mimi namshika mkono barabarani kokote ninakotembea, na nikijisikia kumbeba nitambeba bila kuogopa.
Uko na kilo ngapi mami?
38.5.
Oh, 38.5.
Ndio.
Na miaka ulisema ni 24.
Ndio.
Na mume wako amekupeleka saluni unarembesha kweli. Labda onyesha tu mtazamaji aweze kuona. So saluni unajipeleka mwenyewe ama unapelekwa?
Saluni naitanga tu mtu anakuja ananisuka tu hapo nyumbani. Ndio.
Okay. Labda future ya hii ndoa yenyu mnaona katika miaka 5 ijayo mnaona iko wapi, ama mko mmepata nini ama mmefanya nini?
Miaka 5 mimi naona kwanza tutakuwa tumebadilisha maisha ya watu wengine nje. Hilo ndo lengo, kubadilisha maisha ya watu wenye changamoto kama yake na kuweza kufikia watu wengi sana ili kuwaonesha kuwa hili linawezekana. Kitu cha pili ambacho tungependa kuachieve miaka 5 ijayo ni kuachieve malengo yetu tulionayo ya mafanikio. Bado kiwango chetu kipo chini sana cha kimaisha. Tunahitaji support sana. So lengo letu miaka 5, la pili tuwe na maisha mazuri. Lengo la tatu, hata yeye binafsi natamani sana awe na foundation tu yake ya kusaidia watoto kama wenye changamoto ama watu wenye changamoto kama ya kwake. Ndio lengo langu kuu.
Na madam, unaweza ambiaje watu ambao wako kama wewe, wako na kimo kama cha kwako, labda unaweza waambiaje? Wanahisi hawawezi pendwa, hawana wapenzi?
Kila kitu kinawezekana. Jambo la kwanza, first thing, mtu akishajikubali hakuna chenye kitakachomzuia. So lengo kubwa ni mtu ajikubali na wajaribu kutoka na wawe na nguvu ya kukabiliana na hizo changamoto zote. Wakishakubaliana na hizo changamoto zote, they'll be able to face the community na kufanya na kukimu malengo yao katika maisha. Ndio.
Na labda unaweza tueleza tu pia changamoto ipi ambayo umehisi kwamba imekuwa kubwa, yani imekuwa mzigo katika maisha yako ili usaidie mtu pale nje?
Changamoto kubwa yenye nimepitia, usafiri sana sana. Ndio.
Usafiri una nini?
Usafiri ninapotaka kufika mahali kama town hivi, changamoto ipo kwenda kuabiri gari. Saa zingine utapata dereva anasema harakisha, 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 yaani anataka ajaze watu kwa matatu apeleke. Unaona ile changamoto anapata kupanda hiyo matatu huwa ni slow, na yeye anataka kupeleka gari na haraka, so hiyo inakuanga changamoto kwangu. Ndio.
Watu wengi watasema vile ulivyo, wengine wanaona ni disability. Labda unaweza tu create awareness, waambie ni nini labda kinachangia mtu kuwa vile ulivyo, ama nini kilichangia. Najua labda wazazi wako walikuelezea ili tuweze kusaidia mtu.
Jinsi nilivyokuwa hivyo.
Labda kuna mzazi wako mmoja ambaye yuko hivyo ama ilikuwaje?
Hakuna mwenye ako hivyo, mimi nilizaliwa tu nikiwa hivyo. Ndio.
Okay. Na hujakuwa na changamoto yoyote growing up?
Changamoto nilipitia wakati nikiwa kidato cha 5. Wakati huu sikuwa naweza kutembea sana muda mrefu. Ukiangalia pia situation yangu ya miguu yangu ilikuwa board, ilikuwa na kama rickets. So nikapelekwa Kijabe Hospital hapa Nairobi, nikapokea matibabu ya kufanyiwa upasuaji wa miguu, ndio miguu yangu ikaweza kunyoroka kuwa straight na kuniwezesha sasa kutembea. Ndio.
Right. Ndugu yangu, watu wanaweza jiuliza mapenzi, ikifika sekta ya mapenzi, mambo yanakuwaje?
Ah, watu wengi wanapenda. Nyinyi watu mnapenda sana sio, na nasemaga usiseme ni watu, wewe mwenyewe ndio unataka kujua.
Nauliza kwa ajili ya mtazamaji.
Mapenzi yanafanyika kama vile mnavyofanya nyinyi wengine.
Eh.
Kwa nini? Kwanza yeye kwake ni mazuri kwa sababu hahitaji niirushe mguu mpaka kwenye fani.
Eh.
Unaona? Unaona?
Eh.
Kwa wengine mnainusha miguu inafika mpaka kwenye ceiling, mnaanza kupiga makelele mingi.
Eh.
Huku hata kuhitaji.
Eh.
Napenda ufupi wake mimi.
Mm.
Nikianza namaliza vizuri.
Mm.
Na staili zote.
Mm.
Zote.
Nasikia madam ana smile hapo.
Wapi nachunwa huku kando.
Labda ana kitu cha
Ananiambia acha, ananikonyeza.
Eh. Eh.
Hapana.
Mapenzi yanafanyika vizuri, si ndio?
Ndio.
I wish wanaume wote wangekuwa kama wewe. Yaani umependa tu na umeridhika, eh?
Nimeridhika mimi.
Eh.
Kwanza ningekuwa hata nimepatana na mtu ambaye asiyekuwa naye ningekuwa siridhiki hata na mapenzi.
Mm.
Lakini sasa natosheka mpaka namaliza mwisho kabisa.
Mm. Mm.
Nikilala nimelala.
Mm.
Ndio.
Labda unaweza saidia wanaume pale nje. Ni nini kinafanya wanaume wengi wanahangaika, yuko pale, yuko hapa? Nini haswa husababisha kitu kama hicho?
Wanaume wengi wanahangaika kwa sababu unajua mwanamume ni mtu tofauti. Mimi niseme tu, kila mwanaume ameumbiwa tamaa. Sema yule anayejiheshimu tu yeye ni nani, ndo atatulia kwenye mahusiano. Na pia wanawake wetu muda mwingine pia wanachangia mambo mengi. Sasa hivi ukimpata mwanamke ambaye akwambie mimi nina mtu mmoja ni ngumu sana mpaka yule anayejiheshimu. Utakuta wanawake kuna mtu analipa kodi, mwingine wa kumsuka nywele. Sasa ukianza kufikiria vile vyote kwenye akili yako unasema na mimi siwezi kuwa na mwanamke mmoja, acha nitafute backup option. Kwa natafuta backup. Vikiumana huku unaenda huku. Kitu kingine kinaweza kuchangia ni heartbreak za wanawake. Imemfanya mwanaume mpaka sasa amekuwa sio mwaminifu tena. Akitoka huku anaenda huku. Wakiachana na huyu inabidi atafute. Sasa si yeye, yani kama merry go round anazunguka tu, anazunguka. Hapati mwenye anamfaa. Akisema ameruka mikojo ndo anakanyaga mavi kabisa. Ndio, so hiyo ndio changamoto kubwa.
Mm. Mrembo, ushawahi hisi siku moja kuwa insecure kwamba labda mume wako amechelewa, anaweza kuwa yuko na mtu?
Hapana, kwa muda ambao nimekaa naye ni mwaminifu. Hicho ndo naweza sema.
Mhm. Mm. Unajua wanawake wengi tu wana feel tu, hey, sasa hivi yuko wapi? Amechelewa wapi? Labda na mtu.
Hapana, iwapo atachelewa huwa ananiambia.
Mm.
Ndio.
Mhm. Na sasa ningependa mzungumze na watu kama ambao wako kwa kimo cha your wife, watu kama hao ningependa muambie kitu, ndio tuende kwa comments ambazo watu wamecomment sana katika mitandao ya kijamii.
Okay, mimi napenda kuambia watu wenye changamoto kama mke wangu, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya na cha mwisho ni kujikubali. Kujikubali ni kila kitu. Utapewa mawaidha mama mpaka utalala, utaamka, lakini mawaidha hayakusaidii. Kinachokusaidia ni kwanza we binafsi kukaa mkao na kuamua kujikubali ili utoke nje. Usikae na mawazo ndani, mwisho tukasikia umejinyonga huko. Yaani umezaliwa mweusi mpaka unakuwa mweupe kwa sababu ya kukaa ndani. Kwa hiyo jikubali, jua pia wewe una haki kama watu wengine, na wewe pia ni kiumbe kama wengine, sio kiumbe ambacho sio binadamu, hapana. Maanake wengi wao wanaamini kuwa watu kama hawa it's either amelaaniwa ama ni kiumbe cha dunia nyingine tofauti, na si kitu cha kweli. Kwa hiyo jikubalini, chukueni simu, jichukueni video, rekodi, post na mtu wako, usiogope. Ukiona mtu anakataa mtoke naye nje, basi tafuta wa kukufaa, ama jaribu kumwambia inafaa ifanywe hivi, ifanywe hivi. Maanake mimi naamini mkishatoka nje na mkishajikubali hamwezi shindwa na lolote. Ndio.
Mimi cha muhimu ashasema kila kitu. Cha muhimu tu ni mjikubali. Ukishajikubali hata society hawataweza kukuweka chini. Maana kutojikubali ndo changamoto kubwa ambayo watu kama sisi tunapitia. So the moment mtu ameshajikubali, hakuna chochote, hakuna kikwazo chochote kitakuwa mbele yake.
Mhm.
Ndio.
Mmesema mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo nyumbani, tunakaa naye, mimi ndio niliachwa, ndio Mombasa.
Mombasa. Mm.
Yupo nyumbani tunakaa naye na tunamlea. Amempata mtoto tangu akiwa mchanga. Mama watoto akiwa miezi 4 peke yangu, nilienda kumchukua nyumbani.
Akiwa miezi mingapi? Ukimshughulikia peke yako?
Na mimi nafanya kazi ya boda, nafanya usiku. So unaona vile ni ngumu sana, inabidi nalipa mtu alale naye usiku. Mimi nakuja saa 2 asubuhi kutoka kuendesha bodaboda. Nilikuwa na bodaboda yangu, nilikuwa nimeajiriwa na mtu akaichukua, akanipokonya, kwa hiyo ikabidi nichukue bodaboda ya mkopo. Ndio nimechukua juzi na ilipia polepole. Ndio.
Katika kile kipindi ambacho ulilea mtoto ukiwa peke yako, changamoto zilikuwa ni zipi?
Changamoto ni nyingi. Mtoto anataka maziwa, mtoto anataka attention. Unajua kuna vile mama na lugha yake ya mtoto. Akimshika tu hivi akianza kumbembeleza, mtoto ananyamaza. Lakini mimi nikimshika mtoto hata nikambembeleza, anahisi tu huyu si mama.
Kwa hiyo atalia atalia mpaka nitafute kitu ambacho kitamnyamazisha kama mziki, nitafute vile vikengele vya so ilikuwa ni changamoto, alafu nataka niende kazi na si kila siku siku zinafanana. Kuna siku narudi kama sina pesa. Kwa hiyo inabidi tena naenda kuomba pesa ama chakula ama kitu nakopa ili mtoto ale. Ndiyo. Na mtoto akiwa mdogo najua changamoto kubwa ni pampa.
Kweli.
Pampa inakula sana. Bora pampa maziwa. Pampa maziwa, uji, vyakula vyake vya kumfanya mwili ukue active na ukue na nguvu.
Sasa hivi yuko miaka mingapi na ni wa kike wa kiume?
Sasa hivi amefika miaka 2 na kama 3 hivi. Na point 3 hivi.
Okay. Na labda mama ya mtoto hajawahi mtafuta, hajaribu kuharibu mahusiano yenu hapo?
Wala hawezi kanyaga mlango wa kwangu. Nitamuitia mpaka wahubiri. Yaani siwezi ruhusu kabisa. Sio, siwezi. Kwa nini mtoto umemwacha tangu miezi 4? Na maana wewe hujapangwa kuwa mzazi. Kweli sio kila mtu aliyezaliwa yeye ni mzazi. Sio kila mtu tunao, yani si usione mtu anatembea ukaona eti yeye ni mzazi. Kuna wengine wanazaa lakini hawajapangiwa kabisa kuwa wazazi. Ataenda ache mtoto na asifikirie kama amefanya makosa na ataolewa. So hawezi kukanyaga wala hata asijaribu, maana yake itakuwa ni kesi ya polisi.
Kwa hivyo sasa hivi mtoto yuko chini ya mke wako
Ndiyo, yuko chini yake na anamjua yeye kama mama.
na anamshughulikia vipi sasa?
Unajua mtoto sio ngumu kumshughulikia. Yeye anaweza kumshughulikia, ni rahisi. Okay, mtoto kumshughulikia sio jambo gumu kwa sababu mtoto ni sio mtu mzima. Kwa hiyo mahitaji yake ni madogo sana kama kumfulia nguo, kumuosha. Ndiyo, anaweza kawa hata mtoto pia wanatoshana na yeye urefu, lakini hawezi kumshinda. Mtoto mwenyewe pia ni mjanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho akimshindi anamshughulikia pasipo mimi kuwepo hata. Lakini mimi mwenyewe siwezi kaa masaa 4 kabla sijarudi kwa nyumba ili kumwangalia anaendeleaje.
Na sasa hivi umemwachia nani?
Inabidi tutafute mtu tumlipe, tumwachie mtoto. Hatuna mfanyakazi, tunamlipa mtu kwa siku. Anakuja anakaa naye kwa shilingi 400.
Okay. Mtaniruhusu niulize hili swali kwa heshima yenyu.
Usiogope.
Mambo hutokea, labda siku moja ikatokea kwamba hamjawezewa kupata mtoto mwingine, itakuwaje?
Ndio.
Labda nisikie kutoka kwa dada.
Sema mama.
Kama hatutaweza kupata mtoto mwingine, mimi sina neno na kuadopt mtoto, tumlee kama wetu, so long as tunafuata sheria za government, sina neno nalo.
Inakuwa rahisi kwa sababu sioni haja eti kwenda kuoa bibi mwingine kama yeye hajabarikiwa kuzaa, na hatuombi hivyo. Hatuombi hivyo kabisa. Kwa hiyo tutaadopt. Mimi napenda watoto sana. Mimi naweza nikalea mtoto yote hata kama si wa kwangu. Ndio.
Kuna video moja mlipost katika mtandao wa TikTok, eh? Ulisumbua vichwa vya watu katika mitandao ya kijamii sana. Labda ningependa tu kupitia comments mkaweze kujibu. Msikie tu comments zinasemaje. Kuna video hope naikumbuka, ulikuwa na mchana nywele mkiwa katika pikipiki.
Naikumbuka. Ndio ilienda viral.
Yeah. Wacha nisome tu baadhi ya comments hapa. Mmoja anasema, bro nifanyie moja mkitembea mkishikana mkono.
Unajua mafikirio ya watu wanavyofikiria ni tofauti. Yaani kuna mtu kwenye akili yake akishaona tu ile video tu anaanza kufikiria, sasa huyu atakuwa anamfikia kwenye magoti ama atakuwa anamfikia kwenye kiuno. Ngoja wafanye moja wakitembea tuone urefu wake. So alikuwa na maana hiyo mimi nadhani.
Mwingine hapa anasema hivi, wale mko single mnaendeleaje huku nje?
Mtacheka.
Tafuteni pia kitu chochote bora iwe inapumua, mwache kuteseka yawa.
Hasa unaona hapo inamaanisha hapo amenidiski style. Atitafuta kitu tu bora kinapumua. Ina maana hata mnyama unaweza ukamshika. Hajaongea vizuri huyo.
Hajaongea vizuri.
Hata mnyama unaweza ukamshika. Maana kisi kinapumua hata kuku. Kwa hiyo ila tumezoea, tutafanyaje? Wacha waongee, ndo raha yao.
Mwingine anauliza, bro unakula hadi fungu la 10.
Sasa hilo ndo lilo mimi linishangaza, likanichekesha, likanihuzunisha at the same time, sikujua nifanye nini. Kwa hiyo ina maana alikuwa nikatoe madhabahuni au sielewi nakula fungu la 10 vipi?
Ni chaguo lako.
Kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimeamua kuwa naye. Sasa nikiwa naye wewe kai inakuuma sana, mbona yani si uache tu maisha yangu mimi niendelee. Ni sawa nakula fungu la 10 na nashukuru. Fungu la 10 lenyewe ni tamu.
Mwingine akauliza, dini inaruhusu hii?
Dini haijaweka restriction yoyote, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo. Bora tu amefikia miaka ya kuolewa ama ameshakuwa kukaa na mtu au anataka kuwa na mtu na miaka imeruhusu. Unakamna mahali Biblia imesema usiwe na mtu mfupi. Amelaaniwa mtu anayeoa mtu mfupi. Mbona imeandikwa Biblia?
Hamna. Kwa hiyo ina maana Biblia hamna kitu kama hicho wala Qur'an, hiyo ni kitu cha uongo.
Uzuri kama hii unaweza ficha kwa mfuko. Yaani ni mfupi, unaweza muweka kwa mfuko tu mkasonga.
Wewe amedanganya. Alivyo na kilo nyingi.
Waambie ulisema uko na kilo ngapi?
Niko na 38.5. Ndio.
Mwingine anasema halafu kuna mimi hapa hata mkisii sina. Na wewe umepata. Yaani na congratulate eh?
Hiyo nao ni kweli. Yeye hana alafu anapiga domo. Na huna hata mtu wa kusingizia, hata basi usingiziwe alikutia mimba akakuacha, huna na tena mtoto huna, na kama unaye alikuwa wa sponsor na akakuacha.
Na huyu yuko naye wa kwake hapa, amempenda, amemdhamini.
Ndio.
Mwingine amesema she is beautiful.
Very true. Like angel. Yeah.
Mwingine akasema I wish I could get a loving and caring man. Love is a beautiful thing. Kuna wale wanaona mapenzi katika ndoa hii.
Mimi naona kawaida, lakini kama watu wanaona hivyo ni muonekano kwa nje hivyo, basi pia mimi inanitia moyo. Ina maana pia mimi I'm a good leader, I'm a good husband, I'm a good everything. Yeah.
Naomba usikie hii, anasema na mimi ni mrefu na sina hata wa kunizambaratisha. Amesema wakunizambaratisha moyo. Ni mrefu, yuko sawa, lakini hana mpenzi.
Mwambie ajichunguze vizuri, ikiwezekana afunge alafu aombe.
Lakini hata wewe pale nyuma uliheartbreakiwa, kumbuka?
Sana sana. Mpaka nikaamua kuacha hizo heartbreak, inamaanisha nili make decision. Pia yeye ana uwezo wa ku make decision mapema. Sio lazima afate mtu mwenye pesa nyingi ndio mapenzi yawe. Hata yule ambao hana, mkianza pamoja mtaendelea.
Huyu amesema God bless this boy once he accepted to choose that lady after some people denied her.
Yeah. Huyu ameongea vizuri na nampongeza sana.
Labda wacha tusikie kutoka kwake.
Mungu ambariki.
Chajibu hilo.
Rejelea.
Hata kwako hapa.
Anasema God bless you. God bless this boy once he accepted to choose that lady after some people denied her. Anaona labda kuna watu walikukataa lakini yeye akakupenda.
Ndio. Akanichagua na akanipenda. Kwa hilo namshukuru tena sana. Ndio.
Hey, najua inachekesha.
Mpaka umeisema.
Nilikuwa na mmoja mkorino ile utamu.
Ongea tu mama, usi.
Ati nilikuwa na mmoja mkorino ile utamu na udongo iko hapo ni kama queen cake inalia kama kifuniko ya Speedo.
Hiyo sikuiona.
Wow, hebu tuambie hiyo.
Hebu mniscreenshotie munipatie hiyo.
Hebu tuambie tuhakikishe ni ukweli.
Kuna mwingine namuona pale ameisha kicheko hata hajiwezi.
Anasema hiyo utamu iko hapo. Confirm.
Basi na confirm, lakini nachunwa hapa nisiseme, lakini mimi naongea natapika mpaka vya mvunguni.
Ni watu.
Ndio watu wajue, watu wana ujinga sana. Tena ni utamu umezidi hata kuku. Huo utamu umezidi hata kuku.
We.
Kwa sababu hakuna kitu kizuri unajua unakula wewe peke yako tu.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Hey, comment zingine hata ni za aibu jamani. Anasema mwingine anasema huyo dem anakaa poa bila hiyo miguu.
Sasa huyo mtu, hebu niambie huyo mtu ana akili gani? Sasa kwa hiyo inamaanisha mimi ningemnunulia gari ya kiwete au?
Jamani.
Yaani kuna watu wana akili zingine finyo sana. Akili ambazo hata hazijaenda shule kabisa.
Kweli kabisa. Mwingine akasema sasa haka na hizi inche zangu si zitatokea kwa mdomo. Watu jamani wa Kenya.
Kenya wana mambo.
Mwingine anasema na mimi niko hapa na smile tu ndani ya blanketi peke yangu. Yaani hana mtu.
Huyu amekaa sana.
Kumaanisha umebarikiwa.
Nimebarikiwa.
I thought I was the only one in love. Not until I set up my eyes on you guys. Love is indeed a sweet thing when you get a right person.
Sasa hizo ndo comment najibu. Ukiona nimejibu comment kama hizo. Kwa sababu huyo mtu kwanza amekaa akajifikiria akaona hili jambo kweli ni nzuri sana. Na kwa video nilikuwa na mnaita kupe kama ni ile busubusu ile kwa mbali mbali. Nilikuwa na mkisi kimahaba fulani hivi. So kwa hiyo huyo alikuwa ana feel. Yeah.
Labda wa mwisho amesema it is a true definition of dunia haina huruma.
Sasa unaona huyo. Huyo ukiona mtu kama huyo ameteseka sana mpaka ameona kila kitu hakiwezekani kwenye dunia. Ameamua tu yeye akuwe player. Wewe ukija tu ni kupita na yeye na imeisha hivi.
Ni kweli.
Lakini mimi sipiti. Sina huruma kwao, lakini kwa huyu hakuna mambo ya huruma, ni kupendana tu.
Bila shaka mtazamaji, jumbe ni mingi sana, lakini hatuwezi soma kila jumbe, labda kwa ajili ya wakati tu. Ningependa Mzungumze maneno yenu ya mwisho tukienda kumalizia.
Tazungumza mama, alafu nizungumze.
Mzungumze na mafans wenyu, waambie kitu.
Nawaambia.
Anza wewe.
Toba. Asi ladies first.
Anza wewe.
Haya, shamba nianze. Anajua mimi nina mdomo sana. Mafans wetu mnaotutizama ama watu mnaotutizama, nashukuru sana mmetufikisha mpaka hapa. Mmesambaza video zetu sana, mmeonyesha support sana, na bado tunawahitaji sana kwa sababu maisha pia bado hayajakuwa mazuri, na naamini yatafunguka siku moja. Naamini tu yatafunguka. Shemeji yenu hapa nipo naye, natamani sana kumfanyia vitu vingi vya kimaisha akaweze kuwa. Wewe uliye hapo, ukiweza kusaidia saidia, ukiweza kutu reach out, to reach out, tutashukuru. Ila hatuhitaji kitu kingi sana, hata kidogo pia tutashukuru. Maanake sisi hatukai kwa sababu ya kupenda vya watu, no, ila tunapenda maisha yetu yakuwe zaidi. Na wewe unayekaa na hii changamoto, usiogope ndani, kaa tu, toka nje, fanya biashara, tembea. Siku moja tu Mungu naye atakuonekania na mambo yatafunguka. Haya maisha tunaishi leo, hatujui ya kesho, na kesho ikishafika pia hatujui nayo yanayokuja mbeleni. Ukipata opportunity ya kupata kazi, tumia vizuri. Ukiwa wewe una ulemavu fulani na unakusumbua, pia usijichukie, maana ukijichukia tunaweza kukuta umejifunga kamba na umefariki. Jipende tu, na siku moja na wewe utapata anayekupenda vizuri.
Mimi cha kusema tu, mwenzangu ashasema yote. Mimi cha kusema ni kuwa mapenzi ya kweli yako, na msijinyime, fungukeni, na watu kwa society watupende na watukubali, cause depression it's real na iko na inaua. So endapo mtakuwa mnawakandamiza kwa community, mnachangia mambo mengi kutokea, mnaweza changia hata wao kufa ama kitu chochote kuwatokea. So nyinyi cha kuambia ni muwapende, muwakubali venye walivyo.
Umeongea kuhusu depression. Ushawahi kuwa depressed at one point?
Si rahisi, nishawahi, but wazazi wangu walinisaidia, nashukuru sana.
Ilitokana labda na nini kwa kifupi tu?
Ilitokana tu na watu huko nje kukuongelea, kukusimanga, kukutusi. As in, mambo ni mengi sana, lakini nashukuru tu uwepo wa wazazi wangu wamenisaidia sana. Ndio.
Basi wale wanaofollow katika mitandao ya kijamii utawaambia tu mnaitwa nani?
Okay, naitwa Big Boss Kenya. Tupo Mombasa, tunakaa maeneo ya Bamburi, hapo ndo tunakaa Big Boss Kenya. Ukiingia kwenye mitandao yote YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Big Boss Kenya bila underscore, utatupata huko, ndio.
Big Boss Kenya.
Na pia kama baadaye utaniruhusu niseme namba yangu kwa usaidizi pia nitashukuru.
Ni sawa tu. Ni sawa tu. Sema.
Okay. Nyota, acha niongee Kiingereza maana Kiswahili nacho shida. +254 705 8464 73, +254 705 8464 73. Hiyo ndo namba ya kwetu. Unaweza ukatupigia, ukatuambia lolote ama ukatusaidia. Mimi sijui wala sielewi. Ya ndio.
Nimeona una protect ya kwako kweli, umesema namba ya kwetu. Basi ya mke wako hatutasema. Mafisi ni wengi kule nje, unasikia?
We sitaki. Walisema kwenye comment moja samani kuwa imagine hata huyo utagongewa. Yaani kuna watu hawana masi kabisa kwenye maisha. Ya, ila mimi huyu nitamweka tego. Akiingia tu mtu anakwama hapo. Anakwama. Wana mchezo na mimi.
Ati kubwa.
Nafunga kufuli, akiingia tu mtu hapa anakwama. Mpaka mimi mwenyewe nije.
Lakini huwezi fanya hivyo, si ndio?
Sema.
Hebu sema tu.
Siwezi.
Ni kweli. Basi, ehe.
Ndio. Mimi mkitaka kunipata kwa mtandao, najiita Livi Liz kwa TikTok, FB ni Elizabeth Akinyi.
Yeah.
Ndio.
Wow, nimesema shukran sana kwa muda wenyu.
Asante pia.
Asante sana kwa kutenga muda wenyu kuzungumza nasi. Mnakoenda mpeleke salamu za kwetu. Na mtazamaji, hakuna refu lisilokuwa na ncha. Nimekuwa nazungumza na hawa wapenzi wawili. Nilivyowaambia hapo mwanzo, hakuna penzi lililo na mipaka, na wako hapa ni wapenzi, mmesikia story ya kwao. Asante.